Maisha ni safari ndefu, ni safari yenye mabonde, yenye milima, kushuka, kupanda, saa ingine unalazimika kuvuka. Kwa hiyo la muhimu ni kutokata tamaa kwenye maisha, ni kuto kukata tamaa. Maisha yetu yamejaa mazuri, yamejaa mabaya, yamejaa upendo, yamejaa chuki, na saa nyingine chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo, hasa ukiwa unafanikiwa. Wakikuona unafanikiwa, chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo. Lakini ni kutokata tamaa, ni kujitahidi kujiwekea lengo na ukasema mimi nataka nifike pale, na kumwomba Mungu akupe uwezo ufike pale, kwa sababu maisha yetu yamejaa changamoto. Kwa hiyo Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo ukiwa na nia ya kufika pale, njia utaiona tu wapi upite ili ufike pale. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba maisha yamejaa changamoto. Maisha sio rahisi kama watu wanavyodhania. Maisha yana mambo mengi na lazima ujitume ili ufanikiwe kwenye maisha. Kuna watu wamezoea tu kiamka asubuhi remote mkononi nini, lakini pesa aidha ataletewa na anti au na anko aliyeko nje au nani, anakula asubuhi, mchana, jioni. Hiyo ikikatika hana cha kufanya na anaanza kupiga kelele, hana mbinu, hana njia. Lakini ukisema mimi ni mwanadamu, nimezaliwa, Mungu amenijalia, nimezaliwa kamili na miguu na mikono na macho na akili, lazima niwe na vitu vyangu nafanya, lazima niwe na lengo la kufikia, nataka nifike pale. Kwenye kufika pale huwezi kusema lazima, kwa sababu ni amri ya Mungu. Lazima useme naomba Mungu anijalie nifike pale. Saa nyingine unaweza ukafika pahali kwa kutarget, kwa kudhamiria, kuweka lengo. Saa nyingine huweki lengo.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.